Semaji la mabingwa, nusu fainali hii hapa.
Naam. Hii hapa hii.
Kwema, Pamba amepigwa 4 leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nyinyi.
Ya, zinamtosha goli 4, lakini lazima tumsifu Pamba, amecheza kwa nidhamu kubwa sana hii leo. Ameonyesha quality ya robo finali. Hivi ndivyo ambavyo robo finali inapaswa kuwa. Inapaswa kuwa na ugumu na ufundi mwingi. Na Pamba pamoja na kwamba tulishawafunga mabao matatu, lakini wakaendelea kukaa kwenye nidhamu yao. Kwa mimi kiukweli tuwapongeze kwa dhati kabisa Pamba, wametupa ile ladha halisi ya robo finali. Hatua ya robo finali ni hatua kubwa, kwa hiyo unapocheza inapaswa kuonesha watu kwamba hii ni robo finali ya nchi. Kwa hiyo sisi tunawashukuru na tunawapongeza Pamba, lakini vile vile tumefurahi kwa kupata ushindi huu. Ni aina ya ushindi ambao tulikuwa tunauhitaji ili tusonge mbele. Tulikuwa tunahitaji kuingia nusu finali na hatimaye finali ili tuweze kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Na hili lazima tuliweke wazi na kila mwana Simba aelewe ya kwamba vita kwenye ligi kuu ya NBC ni ngumu. Gap la point 8 dhidi ya aliyetangulia ni kubwa. Ili Simba ichukue ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni lazima mtu mwingine afanye makosa. Maana yake ni kwamba lazima Yanga afanye makosa ndio Simba tuweze kupata ubingwa. Sasa kutegemea makosa ya mwenzio ili wewe unufaike nayo kuna kaugumu kidogo. Lakini kwenye kombe hili la Azam Sports si lazima kumtegemea mtu afanye makosa, ni ubora wako ndio ambao utakupa ubingwa. Kwa sisi tunaamini kabisa ubora tuliokuwa nao tunakwenda kuchukua kombe hili, kwa maana ya kwamba kwenda kumfunga mtu nusu finali, kutinga finali na hatimaye tuchukue ubingwa. Ndio sehemu pekee ambayo tukiangalia kwa macho yetu tunaona kabisa pale tunafika.
Aha, sasa mna usemaji, ukipata nafasi ya kupendekeza wewe kama wewe, umtanange ukacheze wapi? Unawatamani Yanga kama Yanga, unawatamani wapi mkacheze nao?
Sisi popote pale ambapo uwanja ni mzuri unakidhi vigezo vya CAF na FIFA na TFF.
Mpaka ukidhi.
Yes, sasa uweze kupeleka dabi, unajua hii ni mechi kubwa ya nchi, kwa hiyo lazima na sisi hatuna mashaka na TFF, wenyewe wanafahamu ukubwa wa hii mechi, kwa hiyo naamini kabisa itawekwa kwenye kiwanja ambacho kitamruhusu kila mmoja kuenjoy game. Ni mechi kubwa nchi ambapo watu wote wa nchi hii wanaangalia huo mchezo, kwa hiyo naamini kabisa itakwenda kupigwa sehemu nzuri na mnyama Simba nakwenda kufanya maajabu kwenye mchezo huo.
Kihistoria mmeshawahi kuwatoa katika hatua ya nusu fainali kwa magoli 4 katika uwanja wa Mkapa. Msimu uliopita amekutana nao mwishoni. Huoni kama itakuwa mechi ya kisasi katika michuano hii ya kombe la shirikisho?
Kudra haizidi uwezo, hata wataki kulipa kisasi, lakini hawana uwezo wa kulipa kisasi. Wangekuwa na uwezo wa kulipa kisasi, tuliwafunga bao 4-1 kwenye hatua hii ya nusu fainali ya kombe la shirikisho. Miaka miwili baadaye tukakutana naye kwenye fainali tukamfunga tena. Kwa hiyo hata atake kulipa kisasi, huo ubavu wa kulipa kisasi hana, tutamnyoa tena.
Semaji, una ujumbe wowote? Una ujumbe wowote kuelekea nusu fainali hii kwa wana Simba, na una ujumbe wowote kwa mpinzani mnayokwenda kukutana naye Yanga?
Kwanza kiujumla, hivi sasa target yetu kubwa si nusu fainali. Target yetu kubwa hivi sasa ni mchezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Tuna michezo mitatu imeambatana hapa. Tuna mchezo dhidi ya Azam FC Jumatano tarehe 18, tuna mchezo dhidi ya Geita Gold Mwanza, na tuna mchezo vile vile dhidi ya KMC. Kwa hiyo target yetu hivi sasa si finali kwa sababu si nusu finali, kwa sababu nusu finali iko mbali huko mwezi wa 5 mwishoni huko. Target yetu hivi sasa ni michezo hii mitatu. Tunataka kukusanya alama 9 kwenye hii michezo mitatu ili tuangalie pumzi yetu iko wapi kwenye vita ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Ujumbe wowote kwao?
Kwa nani?
Kwa watani sasa.
Mimi sihusiki na watani, mimi nahusika na wanasimba. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba kwanza tunawashukuru kwa kuja uwanjani hii leo na tukutane katika uwanja wa Azam Complex. Tunakwenda ugenini Azam Complex, lakini jukumu letu ni kwenda kuiteka Azam Complex, kwenda kuiteka Chamazi, kwenda kuiteka ile mbande yote iwe nyekundu, na inawezekana. Simba tuko wengi tena huko Mbagala, Maji Matitu, Charambe, Mbande huko wako Simba wengi sana. Kwa hiyo tutakuwa ugenini kinadharia, lakini kivitendo tunakuwa tuko nyumbani. Ile Chamazi yote Inakuwa chini ya Simba Sports, inakuwa nyekundu hiyo siku.
Babu Zakaria nini Thabit Zakaria Zaka za kazi ana mtindo wa kusema wa kawaida sana, wa kawaida sana. Sasa safari hii unamwambiaje?
Wa kawaida huwa anawaambia hao wengine ambao wanafanana nao, hawezi kumwambia Simba Sports wa kawaida.
Lolote la kuzungumza na wana Simba tukimalizia hapa?
Ya, wana Simba kwanza, sijui niseme nasikitika, lakini tutaisema hii baadaye, lakini niseme tu kwamba mchezo wetu huu wa leo hapa ulikuwa ni mchezo muhimu kwa wao kuja uwanjani. Baadaye watakuja kuelewa kwa nini nasema ulikuwa ni mchezo muhimu kwa wao kuja uwanjani. Mechi zinazokuja nyingine tutakuwa ugenini hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Simba, na sasa tuelekeze nguvu kwenye michezo yetu mitatu ya NBC, na baada ya hapo tutageukia nusu fainali ya kombe la shirikisho. Popote ambapo tutakwenda kucheza huo mchezo, tunawataka wana Simba waje kwa wingi hiyo siku, tuwe wengi zaidi ya wengine Inshallah.
Inshallah.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.